Wanafunzi nyewe ambao mnahitimu leo, tuwaombe sana sisi VETA Songea na wote wafadhili na wote tulio Global Peace na wote waliofadhili, nia yao ni kuwaona nyinyi mnatumia hizo skills mlizozipata, huo ujuzi mliopata, msiende kuulaza, mkafanyie kazi. Mnapoona kwamba unakwama, njoo tuulize. VETA Songea tupo, tutawasaidia. Tunataka kuona huo umahiri mlioonyesha leo kwenye wakati tunapita, mnaenda kuutumia kule mtaani ukawasaidie kwenye maisha yenu. Mkawe mabalozi wa amani, mshikamano na uzalendo popote mtakapokuwa. Tunatarajia nyinyi mkawe chanzo cha amani katika jamii mnazoenda kuishi. Tunaamini kwa ujuzi mlionao sasa mtakuwa mnahangaika, mkiweka kazi zenu mkawa mnafanya, hutapata muda wa kufanya vurugu, hutapata muda wa kujiunga kwenye makundi mabaya. Hata familia yako itakufurahia kama ulikuwa mkorofi korofi, mara kuna watoto wengine wakorofi. Kwa hiyo tunatamani mbadilike nyumbani, wakasema wamebadilika. Sawa jamani? Kwa mafunzo haya mkabadilike, kwa sababu mmepewa skills za kudumisha amani, namna gani ya kushikamana na uzalendo mmefundishwa. Mzingatie uadilifu, uwajibikaji na nidhamu katika kazi zenu, mkafanye kwa uadilifu sana hizi kazi mnaenda kufanya. Mafundi mnakuwaga wasumbufu sana. Sisi tumetengeneza mafundi sio wasumbufu, sawa jamani? Kazi za watu kafanyeni kwa uaminifu. Ameleta gari lake, umechomoa kitu kingine. Umetengeneza kimoja, umeleta ubovu mwingine. Msiende kufanya hivyo. Nyinyi mmefundishwa kudumisha nini? Mfanyie amani mteja wako, atakuja na kesho na kesho kutwa, atasema mimi kazi yangu nataka afanye yule. Tunaelewana eh? Ehe. Tumia ujuzi mliojifunza kujiajiri, kuajiri wengine na kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa. Msikwepe kulipa kodi. Mkipata kipato mlipe kodi. Sawa jamani? Kodi kwa maendeleo ya nini? Ya taifa, sawa? Mkafanye kazi kwa uadilifu. Tumieni huo ujuzi wenu kulinufaisha pia taifa letu. Msiende kukaa kama nilivyoongea awali, mkafanyie kazi. Sisi tunafurahi kuwakuta mko kazini. Mnafanya kazi, mmeongezewa ziada hapa. Mlisoma mkamaliza, mmeongezewa kitu kikubwa tena zaidi. Basi katumieni ujuzi wenu. Kumbukeni kuwa mafanikio ya kweli si kuwa na ujuzi pekee, bali ni kuutumia ujuzi huo kwa uaminifu, maadili mema na kuheshimu utu wa watu wengine. Hilo ni kubwa sana la kuheshimu utu wa watu. Nachosema, mkienda kwenye jamii mkawe chachu, wawaone nyinyi ndio chanzo cha amani.
Tunatambua ushirikishwaji na ni jambo jema na ni mfano mzuri kwa vijana especially waliorudi nyumbani kwamba kupata mtoto ama kuwa nje sio mwisho wa maisha yako. Unapopata fursa itumie. Huo ni mfano ulio hai. Tuna kaka mwenye ulemavu angeweza kukaa nyumbani, lakini ameonyesha kwamba inawezekana. Kama wao wameweza, sisi kwa nini tushindwe? Tunatambua kwamba kulingana na sensa ya mwaka 2022 tumeona kwamba vijana wapo 77% ya wote waliokuwepo. Maana yake hawa ni viongozi wa kesho. Tunatambua kwamba wengi ambao mlikuwepo hapa, njia haikuwa rahisi katika utafutaji wa kazi, lakini pia katika kuangalia namna gani wewe unaweza kuweka mguu wako katika sekta husika kuweza kufika. Hivyo tunaona umuhimu na umalizaji wa kozi hii ya siku 14 ambayo imehusisha ufunzaji kwa njia ya vitendo, lakini pia katika masuala ya amani. Hii sio tu njia, lakini ni ufunguo unaokufungua wewe kuweza kutoka sasa katika lile daraja, kufungulia mlango kutoka daraja moja kwenda daraja nyingine. Graduation hii inaonyesha ni watu wanafunzi hawa 60 kati ya 240 ambao wanapata mafunzo haya katika mikoa mbalimbali kama Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma.
Ndugu waalikwa, leo tunashuhudia nyinyi wahitimu 60 mkihitimu mafunzo yenu katika fani mbalimbali ambazo ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Kama alivyosema mkuu wa chuo, mafunzo haya yameongezea uwezo wa kufanya kazi kwa viwango vya kisasa, kujiajiri na hata kuajiri wengine. Na kutokana na nilivyowaona jinsi ambavyo mnajiamini, na uhakika kabisa hili litawezekana. Lakini pia kama mlivyoahidi kupitia mwenzenu kwamba yatawawezesha kuwa mabalozi wa amani katika jamii ambazo mnaishi. Lakini pia nimevutiwa sana na maboresho ambayo yamefanyika katika mafunzo katika fani hizi ambazo mmesomea. Nyinyi pia ni mashahidi. Wakati mliokuja kusoma mara ya kwanza hakukuwa na vitu hivi ambavyo mmeviona leo. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba maboresho yamefanyika, lakini nimeona walimu mahiri wakiwa na moyo kabisa wa kufundisha vitu vipya ambavyo vinaendana na soko letu la ajira. Lakini pia mafunzo ya matumizi ya teknolojia ya kisasa kama CCTV zinazotumia nishati ya jua, matumizi ya mashine za uchunguzi wa hitilafu ya magari, mifumo ya kisasa ya umwagiliaji pamoja na ujuzi wa kuongeza thamani kupitia utengenezaji wa batiki, sabuni. Vitu vyote hivi vinaonyesha kuwa VETA inaendelea kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya soko la ajira. Ndugu wahitimu, leo mmehitimu mafunzo haya. Kilicho muhimu kama alivyosema mkuu wa chuo, zaidi ni maarifa ambayo mmeongezewa. Lakini kikubwa tunawategemea mwende mkawe mafundi wa mfano, wenye nidhamu, weledi na uzalendo. Mmeaswa hapa, msiwe mafundi wale ambao watakuwa wanafanya kitu tofauti na ambacho hiki tumefundishwa. Tunaamini mtakuwa waaminifu kwa wateja wenu ili kuwaongezea imani wateja waweze kuwaleteeni wateja wengine na kufanya kazi zenu kwa uadilifu. Lakini pia mtaweza kusaidia maendeleo yenu binafsi, kusaidia familia zenu na kuchangia maendeleo ya jamii zinazowazunguka, lakini taifa letu kwa ujumla. Aidha, na mimi niendelee kuwasihi, huu sio mwisho wa kujifunza. Mkisikia kuna fursa nyingine tena muende. Mnasikia vijana eh? Fursa huwa haziishi. Ukisikia sehemu nyingine kuna fursa, nenda. Hata ukiwa na vyeti 20, vyote hivyo vitakusaidia kwenye maeneo tofauti tofauti, yatakusaidia kuongeza kuajirika na kujiajiri. Kwa hiyo naomba kuendelea kuwaomba muendelee kujifunza, kuboresha ujuzi wenu, muweze kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ambayo yanaendelea kutokea duniani. Mafanikio ya leo kama nilivyosema, yawe ni mwanzo wa mafanikio makubwa zaidi katika maisha yenu.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next Level.
Chukua hatua sasa.